Nikwambie kisa kimoja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja hapa miaka ya zamani, alikuwa ni mtu mzima, mtu tu tunasali hapa, mtu mzima. Akaniambia, askofu bwana, mimi ni kijana, nimetokea kijijini, vijiji vya mbali kule, nimemaliza darasa la 7 mpaka nina ndevu, lakini nataka nisome shule. Askofu, mimi hunijui, lakini naomba unisomeshe. Nikamwambia nikusomeshe nini? Anasema nataka nisome VETA. Nikamwambia wewe bwana, umekuwa mtu mzima, nataka nisome tu. Alikuwa na dada, mimi nimemjuaje hapa kanisani, alikuwa anasali ndugu yake, shangazi yake. Amekuja kwa shangazi yake, baadaye akaja kanisani ndiye akaniona mimi. Ibada imeisha, mchungaji, naomba unisaidie na mimi nisome, shangazi yangu ni fulani. Shangazi yake alikuwa kiongozi kanisani, amekataa kunisomesha. Mimi nikamlipia VETA. Akasoma, alikuwa msumbufu. Unaelewa kwa nini shangazi yake amekataa kufanya nini? Unamuelewa shangazi yake. Kaenda kusoma VETA pale mwaka mmoja. Akaja akasema, mchungaji, sasa nataka nisome diploma. Wapi? Hapa hapo VETA. Akasoma diploma miaka hii miwili. Anakuja tena, mchungaji, nimebadilisha kabisa, nataka nianze form 1. Anaeleweka huyo mtu? Haeleweki. Lakini kuna kitu kinamkereketa ndani. Nataka kusema hivi, kama umepangiwa jambo utafika. Akasema bwana, mimi nataka kusoma sekondari form 1. Nikamwambia form 1 utasomaje? Akasema nataka nisome ile ya QT. Form 1 na form 2 mwaka mmoja, form 3 na form 4 mwaka mmoja. Utaweza? Ah, nitaweza bwana. Mimi tena haya bwana. Baada ya muda miaka miwili sasa form 1, baada ya muda bwana nimefaulu, nimepata division 3. Nikashtuka, huyu mtu mwenye ndevu. Kwa hiyo nataka asome tena form 5. Kasoma form 5, nimepata division 2 form 5. Nimekwenda hapa mlimani hapo ku University of Dar es Salaam kusoma sheria. Amesoma sheria, amini usiamini. Mimi si nimefanya hayo muda mrefu. Safari wakati naingia mbungeni kama mbunge, na yeye ameingia bungeni naye mbunge wa eneo lingine. Kwa hiyo mimi nikikaa namwangalia kwa kule nyuma, roho inauma sana. Yaani huyu nilimpeleka shule mimi, halafu leo tumeingia wote waheshimiwa. Umenielewa? Umenielewa? Tomorrow is like an incubator. It is full of unexpected. Treat people equally. You don't know what might tomorrow bring. Watendee watu wote kwa usawa. Kesho ni tumbo lenye uwezo wa kuzaa usichokitarajia. Mimi nimejifunza sana. Usimdharau mtu kwa sababu ya familia anayotokea, elimu alionayo, udhaifu alionao au mapungufu alionayo. Huyo mwenye uwezo wa kubadilisha, form 1 bwana ni mheshimiwa. Tena mzito, nikikwambia hata huwezi kuamini. Mzito. Kumbe ndani yake ilijificha kesho iliyokuwa imenasia, imenasa. Sasa Mungu akaanza kuiprocess hiyo kesho, akamleta shangazi yake hapa kusali. Shangazi yake aliyekuwa na sali yuko vile vile mpaka leo. Shangazi upo? Shangazi yake aliyemnyima ada ya shule yuko vile vile mpaka leo. Wakati sisi tunafanya mikutano, sisi tulikuwa tunazunguka kila jimbo, tukafika kwenye jimbo la huyo mtu, akatuandalia chakula kwenda mpaka nyumbani kwao, nyumbani kwa mama yake. Anaambia, jamani, mimi aliyenipa haya yote ni huyu hapa. Watu wote wanashangaa, kweli shangazi yake yupo. Kwa kuna watu kesho yao iko kwako. Usiwe na wivu. Ah, mimi bwana sikubali, wamekuja hapa wametuchumia hivi hivi, sisi usiwe na wivu. Kesho yako ipo.
It is written in God's book. And before you quit from the earth, things will come to pass for your life. Believe it, believe it, believe it. In God's predestination book, God determines your end before the beginning. Mungu anaiamuru miisho kabla ya mianzo. Maana msimamizi wa mipaka ya bahari analinda gara ya mvua, anaamua miisho tangu mwanzoni kabisa. Anasema fulani, hivi ndivyo utakavyoishia. Na Mungu ukikutana na yeye anakuita kwa jina lile utakalomalizia. Si wewe ni mwanafunzi sasa hivi? Hakuiti mwanafunzi kwa sababu haoni mwanafunzi, anaona mheshimiwa waziri, anakuita mheshimiwa waziri. Anakuita kwa jina lako kwa sababu yeye anaijua miisho kabla ya mwanzo. Ndani yako iko kesho kubwa imejificha, lakini watu wanakudharau kwa sababu ya elimu yako, kwa sababu ya magumu uliyopitia, kwa sababu ya breakdown ulizopata. Hata magumu uliyopita yaliruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze ufike hapa leo uyasikie haya maneno leo. Unaweza kusema hivi, rafiki yangu amenikaribisha namshukuru sana. Sio. Rafiki yako ametumiwa na Mungu. Mungu huwa anatumia watu kuwaongoza watu. Mungu anaweza kumtumia mtu akakusikizisha neno fulani. Kile kineno ulichosikizishwa kikaendelea kukukereketa ndani ya moyo wako, mkereketo ule ukaamua kuufuata, ukavuka. Ikawa biashara, ikawa kampuni, ikawa ndoa, ikawa safari. Kwa hiyo hatima, destiny, who you gonna become and when you gonna become, it is written in God's book. Na ndio maana unanisikia? Ukiwa na kesho kubwa sana unakumbana matatizo makubwa sana, kwa sababu kuna viumbe, hebu sema viumbe wa kiroho wanaitwa mapepo au mashetani, wana uwezo wa kuona wewe utakuwa nani baadaye. Wanaanza kushindana na wewe ili usiwe vile ulivyopangwa kuwa. Ndiyo kazi ya majini, kazi ya mapepo, kazi ya wachawi. Kazi ya wachawi ni kwamba wana mimacho ya kichawi, wakiangalia hivi, ninaona. Mapepo wanamwambia Yesu, tunakujua u nani, tunakujua, tunakujua, tunakujua. Mapepo yanasema tunakujua u nani. Wanadamu wanasema wewe uliye mwanadamu wajifanya Mungu. Mapepo yanasema tunakujua u nani, mtakatifu wa Bwana. Wanadamu wanasema wewe uliye mwanadamu wajifanya ni Mungu. Wanadamu wanamlaumu kwamba ni mgogo wa Mpwapwa anaye-act kuwa Mungu. Mapepo yana hayamuoni mgogo, yanasema mwana wa Mungu. Hawa wanajua ni kijana wa kimarabaruti. Haya yanasema mwana wa Mungu, kwa nini unakuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu? Kwa hiyo mashetani wanakujua wewe unani. Dhiki zako, shida yako, magonjwa yako, breakdown zote, kuchukiwa na watu, kukataliwa, kupewa mimba na kuachwa, wanalenga usiwe, ukate tamaa, ufe, ili usiwe ambavyo Mungu ametaka kuwa. Mungu alikujua kabla hujaumbwa ndani ya tumbo la mama yako. Unaniona mimi? Unaniona mimi? Unaniona mimi? Nitakuwa yule niliyeandikiwa kuwa. Hebu shika mkono wako kifuani wewe, sema mimi. Yaani wewe sema mimi nitakuwa yule niliyeandikiwa kuwa. Ni swala la wakati tu. Waache walie, waache waongee, waache wazomee, waache wakung'ong'e. Aina ya digrii unayosoma haina uhusiano na kukuleta chini au kukuleta kupandisha juu.
Unajua mimi I'm very surprised, ningekuwa nimesoma marketing, ningekuwa nimesoma engineering. Don't worry. Unajua mimi kozi niliyosoma, unajua na crack chemistry yako, fizikia yako, integration yako, bam, basic mathematics, differentiation zako hazina uhusiano na wewe kujenga nyumba. Kwa hiyo unatumia matrix, unatumia matrix, unatumia integration, unatumia organic chemistry kujenga nyumba? No. Ni vitu unafundishwa na watu wanajaribu kupendekeza kesho yako iweje. Maandalio ya mwanadamu, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu la ulimi la kweli linatoka kwa Mungu. Anybody, and I say again, anybody who tries to say who you're gonna become in the future, he is a suggester of your life. He is an opinionist of your life. He is just a suggester of your life. The finalizer of your life is the word of God. What the word of God says about you, it will finally come to pass. Hapo hakuna dini, hapo hakuna dhehebu, hapo hakuna chochote. Ni mtu wa ndani ambaye, hebu muone mtu huyu sasa, muone mtu huyu sasa, haraka haraka, rekaparemarabakapasitililili. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Mimi I am, hebu sema mimi, hebu sema wewe, mimi ni yule aliyeamuliwa na Mungu kuwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na sasa kila mtu aseme, hebu sema mimi ni yule aliyeamuru Mungu niwe kabla milima haijazaliwa na bahari hazijaishi. Mimi ni yule niliyeamuliwa niwe na nitakuwa. Ni swala la wakati. Jipigie makofi wewe mwenyewe. Yeremia 4. Utasema kwamba nitakuwaje yule wakati ili niwe yule anayetakiwa, nitahitaji hekima ya kuwa yule. Utapewa. Litatokea tukio. Kuna matukio mengine kwenye maisha yako yanakusikitisha, lakini yamelengwa kukuongezea hekima. Si kama umenielewa? Si kama umenielewa? Kuna matukio yatakutokea kwenye maisha yako yatakusikitisha, lakini Mungu anataka akuongezee hekima kupitia matukio. Kuna hekima unayotakiwa uwe nayo ili uweze kuwa yule unayetakiwa kuwa, lakini hekima hii inazalishwa na matukio fulani. Kwanza.